Mimi naambia Sifuna, wachana na chama ya ODM, wanapanga kuua. Sifuna mwenyewe anajiitia kifo akiona. Unataka tena tuanze kuambiwa ati alikuwa anatoka petrol station akaenda wrong side akagongwa na Climax. Sifuna, hata kama ni ile keki unalishwa, former Raila Amolo Odinga alilishwa. Na ndio hii mmepeleka wapi? We ndio huyo unatoka kwa wale watu wote wenye wamekutusi, wewe peke yako ndio umepatikana wapi? Kwa birthday ya Raila Amolo Odinga. Haya, mimi wacha niende kwa maneno ya Sifuna na watu wa ODM na chama ya ODM. Mimi nataka kuambia Sifuna bila kuogopa, bila kuogopa chama. Sifuna, tumeona leo ndio tunashukuru, leo ilikuwa ni birthday ya former Prime Minister Raila Amolo Odinga, miaka zake za kuzaliwa. Lakini mimi nataka kuuliza swali ndio nianze kuongea vile huwa naongea. Kwa hiyo vile mlimekuwa pale Karen ninyi wote, hata watu wale wenye wametazama, wenye wako na akili timamu, sura zenye zinapinganga Sifuna hazikuonekana pale na hazikukuwa. Mimi niliona sura zingine mgeni tu na zimevalia jezi ya nini? Ya Arsenal. Junet Mohamed hakukuwa. Hii yenye imekula matishi imejaza kwa tumbo inaitwa sijui Salah, haikukua. Ukuje nani mwingine? Huyu mama simtusi, lakini huyu mama anaitwa nani? Gladys hakukuwa. Wale vigogo wa ODM wenye wanajiitanga ODM wanasema Sifuna anataka kuuza chama, hawakukuwa. Kwani hiyo mimi nikisema kama mjinga ama wande wazimu, nani ako karibu kuwekwa pale Naivasha? Sifuna ako karibu kuwekwa pale Naivasha kama Jirongo, nitakuwa nimekosea? Hiyo ni ukweli tu niseme. Jui unajua kuna kitu kingine, unaona hii kitu yenye Sifuna anafanya hii, Sifuna mwenyewe anajiitia kifo akiona. Hata kama ni ile keki unalishwa, former Raila Amolo Odinga alilishwa. Na ndio hii mmepeleka wapi? We ndio huyo unatoka kwa wale watu wote wenye wamekutusi, wewe peke yako ndio umepatikana wapi? Kwa birthday ya Raila Amolo Odinga. Tujakata Raila Amolo Odinga alikuwa anafanyiwa birthday. Lakini nauliza maswali, mbona hao watu wengine hawakukuja? Wakina Salah mbona hawakukuwa pale? Junet Mohamed mbona hakukuwa pale? Mpaka wakina Hassan Joho tuseme, mpaka wale ma CS sijawaona wenye waliacha kwa broad based government hawakukuwa pale. Kwani Sifuna wewe mtoto wetu Mluya, shida ni nini? Ni nini unafuata? Ni nini inakufanya unajibombeleza kwa chama ya ODM? Na saa ile sisi Waluya tunataka kuitisha talaka. Inafaa tuitishe talaka kama uko nje. Kwani we lazima ukue kwa chama ya, lazima ujionyeshe wewe ni secretary, wewe ni secretary general wa ODM, ndio kitu ikifanyika lazima ukue pale na uangalie viongozi wenye wanakupiga vita hawajakuwa pale. Ujui kama ni mchoro unachorewa? Ujui unachorewa? Mimi nakuuliza. Sasa hii mimi nataka kuambia, kwa hiyo chama ya ODM, rafiki yako mwenye anaweza kuibia siri, mipango zote zikifanyika, ni mtu mmoja anaitwa Winnie peke yake. Lakini wale wote wenye wamebaki wote wako against wewe.
Unamaanisha Winnie Odinga hana ubaya na Edwin Sifuna?
Winnie Odinga hana ubaya na hana kinyongo na Edwin Sifuna. Watu wenye wako na Wako na wivu na Edwin Sifuna na wako na nia mbaya na Edwin Sifuna ni Alai, Junet, huyu nani? Huyu governor wa Homa Bay
Gladys Wanga.
Na ani niseme mpaka wakina Hassan Joho wako pale ndani. Hao viongozi wote wako na shida na Edwin Sifuna. Ndio kwa sababu mimi nasema nikirudia na siogopi. Juu mimi sitaki kufuata maneno ya ODM. Mimi nangojea Sifuna atolewe, tuitishe talaka. Sasa tuseme Western tumeamua. Waluhya tunasimama peke yetu, chama tuko nazo. Tuko na chama ya DAP. Anaweza kuja kuingia huko. Si kwenda kujibombeleza kwa chama yenye watu wakutaki na wako na nia mbaya na wewe, wanataka kumaliza. We ni senator, uko na pesa. Ni keki ngapi umekula yenye unaweza fanya hata birthday yako na ukule keki? Unataka tena tuanze kuambiwa ati alikuwa anatoka petrol station akaenda wrong side akagongwa na Climax. Sifuna, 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 nimekuita mara tatu. Njama yenye unapangiwa na wale wenye wanakuwekelea ati unataka kuuza chama ya ODM na wao ndio wanataka kuuza. So wewe leo ilikuwa ni mtego. Uende kwa nyumba uombe sana. Kama umetoka kwa hiyo shimo, uende uombe Mungu sana. Mtu mwenye alikuwa anakutetea, anakutetea peke yake. Mwenye alikuwa anasimama na wewe alikuwa Raila Amolo Odinga, na alikuwa amekuchukua kama kijana yake. Oburu Odinga asikudanganye ati Raila ati Sifuna akiongea sijui nini nini. Hiyo ni uongo. Mtu mwenye ako na haja na wewe kwa hiyo chama na anajua vizuri, tena hana uwezo. Juu anajua makateli wakina Junet, wakina Alai, sijui wakina nani wameshika nini, ndio wameshika hiyo boma ya Odinga na hiyo chama ya ODM. Mbona hao maseneta, magavana wa Nyanza wako kwa pale? Alafu wewe ndio unawekwa vizuri mbele uonekane vizuri, tuone ati sasa sisi tufurahie, Sifuna alikuwa kwa hiyo birthday na tujaona wale wenye wanamtusingi. Ati sasa tuseme sisi kwa akili yetu tuseme tunaona chama ya ODM kama sisi Sifuna. No bwana, mimi akili yangu natumia kama wazimu. Sifuna aliwekwa pale na akawekwa kamera ikawekwa mbele aonekane vizuri. Wajue sisi Waluhya kweli Sifuna wana chama ya ODM wanamhitaji. Na tujue ni mpango. Mimi unajua kuna venye mtu anaweza niambia ati Sifuna kamera imemulika tu, alafu watu wamevaa majezi majezi na yeye amevalia shati. Bwana, naambia Waluhya, naambia Sifuna, Waluhya tumetumika ya kutosha. Na tunasema, ninasema nikirudia, hata mwanamke asipozaa tunamwambia enda kwenu. Hata mwanamke asipozaa tunamwambia enda kwenu. Tunaitisha talaka. Very soon tunaitisha talaka ya ODM irudi Nyanza, sisi Waluhya tujisimamie kama Waluhya. Na this round hata mimi narudia hii kitu nikisema, wacha Mluhya akuje na chama ya UDA, akuje na chama ya Ford Kenya, akuje na chama ya DAP. Nitapiga kura. Lakini kuja na chama ya ODM sipigi. So Sifuna, kuwa makini sana na chama ya ODM. Kuwa makini na chama ya ODM. Hao watu wamekupangia. Na ukicheza hii mwaka, unasikia Singapore, utakuwa wewe unaweka kwa bubutu, utaweka kwa nini? Kwa nia gari paka Western. Na hiyo ndio ilikuwa inafaa ifanyike leo. Na bendera ya ODM kwa sanduku juu. Alafu waseme tunakuwekea state. Juu wanasema wameamua ati walio wanawekanga nini torch. Mimi naambia Sifuna, ukicheza hii mwaka, utaweka kwa boot ama utaweka kwa gari juu, waweke jalo ya black na waweke bendera ya ODM na wakusindikisha Western. Usipoachana na hii chama. Usipoachana na hii chama.
So wanasemanga walio wanaekwanga juu, alafu wanaweka karatasi ya black. Wewe utawekwa na uwekwe bendera ya ODM. Alafu wakuambia wanakusafirisha. Umeona barabara inataka kutengenezwa kutoka hapa inaenda sasa, hiyo ni express. Hakuna jamu utapata, itapatikana mahali mpaka Western na bendera. So ndio kwa nakwambia wachana na chama ya ODM, nikimalizia wachana na chama ya ODM, wanapanga kuua. Asante.